Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Jitihada za serikali kuboresha makazi ya askari hasa jeshi la magereza inadhihirika kwa siku ya leo kuweza kumuona kamishina wa jeshi la magereza nchini kuweza kuweka jiwe la msingi katika moja ya nyumba tunayoiona hapa mbele.
Serikali inajitahidi kutusaidia. Mheshimiwa ametupatia karibu bilioni 3 ili tuweze kumalizia hizi nyumba ambazo tumeanza kwa kujitolea. Kwa hiyo kilichopo ni viongozi tu walioko chini huku kuanzisha miradi, lakini kwa ujumla wake serikali inaliona hili tatizo na inajitahidi kutusaidia kadri inavyowezekana. Na miezi miwili iliyopita tumepata karibu bilioni 3 ambazo tumezisambaza Tanzania nzima kuwasaidia wale ambao walianzisha miradi yao ya ujenzi wa nyumba kumalizia. Kwa mfano hili jengo unavyoliona hapa tumeletea zaidi ya shilingi milioni 18 ili waweze kulipaua na kumalizia. Kwa hiyo naamini baada ya muda serikali itatusaidia pia tuweze kumaliza matatizo ya nyumba. Tunajua liko hilo tatizo kwenye magereza yetu kulingana na mahitaji yetu. Lakini pesa ambazo tumepewa na serikali ni zaidi ya nyumba 160 ambayo ndio tumezigawa. Lakini hatuishii hapo. Tutaendelea na ndio maana nahimiza waendelee kuanzisha miradi ya matofali ili tuweze kuanzisha misingi ya nyumba. Na napenda kuwashawishi kwamba wao wahakikishe tu wanajenga misingi. Hata akinua mpaka kwenye dirisha basi tutaongezea nguvu pale tumalizie nyumba. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kila askari anapata nyumba ambayo ina hadhi ya kiaskari. Tuachane na hizi ambazo tulizonazo sasa hivi.
Kwa majina naitwa Kamishna msaidizi wa magereza Omari Saidi Tenson. Maamuzi tu tumefika mahala kama mnavyoona jengo hili hapa nyuma, lakini kuna majengo mengine tayari tumeanzisha, na haya matofali tunayoyaanzisha sasa hivi kuyapiga ni swala ambalo tutalifikia pia. Tuna malengo ya kujenga nyumba za kutosha askari wote ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumekusudia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekusudia na tunaona kabisa inawezekana, kwa sababu udongo unaona tunaotoa sio mbali sana na hapa mjini, simenti inapatikana, chokaa inapatikana, matofali tunafyatua ndani ya siku 3 yanajenga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana na ndani ya muda mfupi mtaona mabadiliko haya. Sasa hivi kila mmoja lazima afukuzane na wakati. Lazima kila mtu aende na kasi ya Mheshimiwa Rais, kasi ya Mheshimiwa CGP, kasi ya Mheshimiwa Rapio, mimi hapa lazima waendane nayo. Bila hivyo hatutawezana, kwa sababu sasa hivi hakuna kuremba, ni kila mtu lazima afate kile ambacho anatakiwa kukifanya, sio anavyotaka, ila kwa jinsi inavyotakiwa, kwa maana ya wakati. Tunaenda na wakati. Kwa hiyo kila yule ambaye ataonekana kwamba anazembea zembea, lazima nimhamasishe aweze kwenda na wakati, la vinginevyo kama hawezi basi tunatafuta mtu mbadala.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.